Yaani wewe ndio maana una nyama.
Sasa unafiki wangu nini?
Au mnafiki sana. Yaani peke peke. Choko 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 choko. Una maneno kidogo kidogo kama reja reja.
Hamna, we ndugu yangu, lazima nikutafute, nikupate. Tukiwa tuna jambo la kuzungumza lazima tukae kwa pamoja.
Sawa, umenipata na kujua uishiwi wewe, uishiwi wimbo kama kwa mganga. Niambie.
Nakwambia sasa hivi tunafuruliza maharusi.
Ni mwendo wa harusi tu.
Watu wanaoa, watu wanaolewa.
Sana.
Na kitu kizuri ambacho nakipenda Watanzania sasa hivi wasanii wetu wamekuwa na mwamko kwenye swala la kukubali kuolewa.
La kuolewa na kuoa.
Tofauti na zamani.
Mpaka na sweti.
Zamani ilikuwa ukitaka mwanamke kuolewa msanii kipengele, na tunakuja kuona wengine wameolewa mwaka jana na mwaka huu.
Sana.
Sijajua mwamko umetokana na nini kwanza.
Hakuna kenye mwanzo kikakosa mwisho. Kila kitu kina utaratibu kwenye maisha. Kwa hiyo kipekee, unajua kuna vitu fulani vinatokea kwenye maisha, unajikuta kwamba unazurura, alafu unaona kila kitu cha kawaida. Kwa hiyo unapopata stara unaona bora nipate stara nikastirike kuliko nikiendelea kusaila saila, unaonekana kama vile ng'ombe ambaye ametoka kwenye zizi.
Kweli.
Kwa hiyo stara inamfanya mtu azidi kuimarika zaidi na pia heshima yako isishuke.
Ni kweli.
Kwa hiyo hawa wote ambao wamefanya maamuzi ya kuolewa au kuoa ni moja wapo ya stara. Watu wameshaona maisha ni yale yale, kila kitu ni kile kile. Bora mtu ajichukulie mkewe, bora mtu achukue mume wake, atulie majumbani kwake.
Fungua dimba wetu mkubwa alikuwa kama sikosei ni Wolper, kama sio Wolper basi Nandy. Alikuwa fungua Nandy.
Alikuwa ni Nandy afu Opa.
Yule ndo alikuwa fungua dimba.
Yeah.
Alifanya jambo la maana.
Sana, na watu walisema kwamba oh, atashuka kimziki Nandy, tunajua anaoa, anaolewa sijui, lakini leo ameonyesha kwamba watu kila kitu kinafanya nini, kinawezekana.
Kinafanyika na kinawezekana.
Na Nandy yule pale anakula maisha na leo kwenye yachi. Hapo unapoambiwa unanichelewesha kwenda kwenye yachi. Kwa hiyo jambo kubwa, na bado sasa hivi madili anapata kama kawaida na mtoto anaye. Kuitwa mama akikubadilishi wewe usionekane kwamba hutopata dili za show au dili zozote.
Ni kweli.
Hayo ni maisha tu, kwa sababu hamna mgumba. Hata yule ambaye angekaa uzazi ni Mungu tu hajafanya nini, hajamjalia.
Ni kweli.
Lakini kwa kwenye ndoa sio sababu ya kufanya wewe mambo yako mengine yasiende.
Ni kweli.
Unaona vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba Nandy ameoana na Billnass na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na bata wanakula, sijui kama hata wanakumbuka wana mtoto.
Yeah. Na jambo linaloenda kutokea hivi karibuni, dada yetu Hamisa.
Hamisa Mobetto jamani.
Kipenzi chetu.
Hamisa ki.
Hamisa Ki, wanaita Hamisa Ki 2025. Naye anaenda kuolewa.
Ameshaolewa. Nyinyi kitu ambacho hamkijui. Ameshaolewa. Tunaenda kwenye sherehe. Sawa.
Mbona ile ratiba ya Zamaradi inasema tarehe 14 anaenda kutolewa mahari. Tarehe 15 ndo tunafanya ndoa nikaa ya Kiarabu. Alafu tarehe 19 kama sikosei ndo tunafanya sherehe.
Sasa wao hawaambii kila kitu, nyinyi mkawajambie. Si mnajua hapo hapo tu mnamwongelea mabaya mtoto wa watu mtandaoni. Mkutwa mnamnadi, kutwa mnamwongelea. Watu wote wameolewa, wameoana, hawajazungumziwa vibaya. Lakini mtoto wa watu Hamisa Mobetto amekuwa kama vile ndo content sasa hivi. Kila kitu mfano Hamisa Mobetto ana nyota, sio anafanya nini. Wengine wanamwongelea ana nyota, wao wenyewe kutwa wako chumba kimoja ndugu zao watu 15 kama sensa makazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunawaambia, hii ni baraka. Hamisa ameshaolewa. Tunakwenda kwenye karamu ya kula chakula cha pamoja na kufanya nini na kulidhihirisha. Kwani ulikuwa unajua kama anatembea na Azizi?
Hapana.
Siku mnasema oh, chombo ya bosi, chombo ya nani
Chombo ya bosi, chombo ya heri, ongea lake.
Mmemtia haramu bure bosi wangu maskini, mwanamke wake katulia kimya baba tu. Yule baba naye anapokea mikuki mikuki mingi, lakini Mwenyezi Mungu amjalie.
Ila hanaga mambo mengi.
Anaga hizo shida na ana huo muda wa kufanya nini wa kujibu, lakini majibu mmeyapata sasa hivi kwamba ni chombo ya nani?
Mpole ya Sawa sawa, na ndio maana kila sehemu wanaenda pamoja.
Aziz Ki. Ndio ujue.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Wengi sana wamezungumza walichokizungumza kwenye hili swala la ndoa. Tukianza tu kwenye mitandao huko ya Instagram, kila mtu alikuwa akiposti cha kwake baada ya Hamisa kutangaza kuwa anaenda kuolewa. Mfano mzuri tu, siku ambayo Hamisa katangaza, tunaona Juma Lokole naye kaposti picha ana mwanamke naye tarehe
Sio yeye kaposti wapi?
Instagram.
Unavyomuona yule mashavu ya yule na ya Juma sawa?
Ukiacha mashavu,
Juma na mashavu kama mtu alipigwa makofi na mama kufikia. Sawa sana yule mtu alijipostiwa.
Juma na nini?
Mashavu kama alipigwa makofi na mama kufikia.
Ndugu yako yule.
No, sawa kama ndugu yangu sasa simwambie ukweli. Kwani nimemwambia vibaya? Na mashavu. Mashavu yake yapo tofauti na yule alipostiwa. Yule alipostiwa si umeona watu wametafuta picha wamemgundua ni mtu fulani.
Mwisho wa siku kaaibika.
Sasa
Watu wakawa wanajiuliza mbona kama Juma anataka kuizima hivi harusi ya Hamisa, kwamba hataki yani Hamisa azungumziwe kabisa, harusi yake ipite kimya kimya.
kwa kipi? Hivi hapa mimi na kadi yake kumpelekea. Ajue kama mjomba nipo. Unajua mimi ndo mjomba wake bi harusi.
Ankali huko kila sehemu.
Ankali, ankali liko juu juu.
Nakuamini ankali
Mwanangu anaolewa. Fanya mahari milioni 30. Nani mjukuu kaolewa mahari milioni 30? Kama wote hawajaolewa hao na biliani la shishi.
mahali milioni 30.
Mahari milioni 30. Bado na vitu vya dhahabu. Seti nzima vitu vya dhahabu na gorofa.
Aziz
Limeshaisha, linafanywa finishing. Umeelewa? Nyinyi mnafanya mchezo mpaka Hamisa kwa maamuzi kuingia kwenye ndoa.
Moyo, moyo, moyo.
Na mengine sasa kuyasema, baada ya ndoa watu wanaenda kuishi wapi? Mnaanza kuonekana Mbeya. Usitake hayo mambo, usije kaniambia saizi mapema.
Moyo tulia.
Ulitafute mara ya pili nitakuja kukuambia kwamba baada ya ndoa Hamisa aenda kuishi wapi.
Na
Inavyosemekana kwamba Aziz Ki anatarajiwa kusajiliwa katika timu ya Uarabuni. Kwa hiyo inawezekana kwamba Hamisa naye akaenda Uarabuni.
akaenda Arabuni.
Sasa kuna mke ambaye ataolewa atamwacha mume akaishi huko. Mke wake mume aishi na ukwasi wakati mke upo. Si bora ukakaa ukwasi uishi huko huko. Kwa hiyo subirini, yajayo yanafanya nini?
Yeah.
Yanafurahisha. Familia haijanipa hivi na kusema kwamba anaenda kukaa nchi gani, kwa sababu nchi mimi naijua. Ikishaniambia sema kama ano wengine ambao nayajua, nimeambiwa niseme, nitakuja kwa ndugu zangu Wakalima Story Mbengo jamani kuna 1 2 3 4 5.
5 za chini ya kapeti. Mimi nami mdomo koma.
Fuku fuku.
Haya bwana, acha tu niseme sio kwa ubaya, lakini inasemekana sababu za Hamisa kuolewa kwa haraka zaidi ni kutokana na kuwa ni mjamzito.
Nini?
Mjamzito.
Anamzalia Azizi. Kwani Hamisa mgumba? Si tumeona watu wawili.
Kweli.
Kamzalia Diamond, unaona vile mtoto alokataliwa.
Wa kiume.
Kamzalia Majizo, mtoto alokataliwa.
Mtoto
Kamzalia Majizo, unaona vizuri. Sasa kosa kumzalia Aziz Ki mwanamume ambaye amejenga gorofa.
Lakini Azizi ana mtoto tayari wa kwanza, labda wa pili.
Nani yule wa msanii?
Wa msanii.
Sasa huyu Azizi kule kwa bado hajajipanga kupata mtoto. Mimba imeshtukiza tu for emergency.
Kule subiri kwanza.
Sitaki maneno mimi.
Subiri kwanza. Mimi sio mgombanishi na sitaki
Sitafuta neno kwa mimi, waogopa sana wanawake waliokata nywele. Sitaki maneno.
Subiri kwanza. Kwa maana kule Aziz Ki alijipeleka tu akiwa hajui kwamba huku ndo ninakokutaka. Mdomo huu mdomo.
Unaona vizuri. Mimi nimekutongoza wewe, nimekupenda wewe, for emergency imekuja. Lakini hatukupanga tufanye nini? Tuzae.
Tuzae. Subiri kwanza. Kategesha nini?
Nini? Sasa mtu anafanya mchezo mshahara milioni 93. Wewe vipi?
Mdomo koma.
Wewe usingejitegesha? Nakuuliza usingetegesha?
Nimetaka milioni 90.
Na tatu.
Nami ningepata, lakini nasikia mtoto kakataliwa.
Ndio nakuuliza. Nani? Hamna mtu anakataa mtoto, bado tu taratibu utafanya nini? Utafuatwa.
Lakini mwanamke ana vijembe yule vya kumpiga Hamisa.
Vya nini?
Baada ya zile picha za Yachi kule, maneno aliongea mengi sana na kuposti picha nyingi sana.
Hapana. Ana unajua mimi mtu mmoja ambaye nimenyoka sana. Ana haki.
Napenda.
Ana haki kwa sababu hata yeye pia alikuwa anatarajia hiyo ndoa ingepata yeye.
Yeye
Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza kama mwanamke ambaye alikuwa na muwasho, unaona vizuri, Alikuwa na hisia za kuolewa.
wa kuolewa milioni 93 nyingi sana.
Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza 93 ndogo bado apartment Apartment ya Azizi milioni 9.
Nyingi. Bado hapa
Wewe unajua Azizi analipa milioni Yanga na hela wewe.
kwa mwezi.